Utakapoendelea kulikubali kwa unyenyekevu na kwa imani na kulitendea kazi, ndilo ambalo litakuwa linaongeza uwezo wako wa kuona na kusikia. Sasa ikifika mahali hautaki kusikia, ikifika mahali unafumba macho, hautaki kuona, unatumia vibaya utashi wako, unaweza kawa ulianza vizuri na kweli umezaliwa mara pili, lakini yale maendeleo yako ya kukufanya uwezo wako wa kuona uwe mzuri, kusikia kuwe kuzuri, hicho kitu ndicho ambacho hakitatokea sasa. Bwana Yesu atusaidie. Hebu muulize jirani yako, wewe unaliitikiaje neno la Mungu? Muulize tena, wewe unaitikiaje huduma ya Roho Mtakatifu? Maana Roho Mtakatifu yupo ndani yako kushughulika na wewe hata kabla ya kukutumia wewe kama chombo ili uwe msaada kwa wengine. Roho Mtakatifu neno la Mungu, lakini Mungu anawatuma watumishi wake. Muulize tena jirani yako, mwitikio wako kwa huduma za watumishi wa Mungu ukoje? Maana watumishi wa Mungu wametumwa kukufundisha, wametumwa kukuelekeza, wametumwa kufanyaje? Kukukemea, kukuonya. Hivyo aliambia Timotheo, kemea, karipia na kuonya kwa uvumilivu wote. Sasa huduma zote hizi, huduma ya neno ambayo unasoma mwenyewe, huduma ya neno ambayo unaipata kwa kuhubiriwa au kufundishwa na mwingine, lakini huduma ya neno inayokuja kama maonyo, kama makemeo yanayoletwa na watumishi wa Mungu, hata na wapendwa au washirika wenzako. Yote haya wewe unapokuwa na mwitikio mzuri, unaitikia kwa raia wa ufalme, maana yake wewe unakuwa mnufaika wa baraka zinazoachiliwa na huyo mfalme kwa ajili ya raia wake. Kila mfalme huwa raia wake wana haki na wajibu. Raia wa kila mfalme huwa wana haki na wajibu. Kuna yale ambayo mfalme anawatendea, anahakikisha wanapata maji safi, anahakikisha anajenga mashule ili wapate elimu nzuri, anahakikisha anajenga mahospitali ili wapate wawe na afya nzuri, anahakikisha anaweka mifumo mizuri ya uchumi ili raia wake waweze kunufaika kiuchumi, anahakikisha kunakuwa kuna sheria nzuri ambazo zinadhibiti uhalifu ili raia waweze kuwa salama, anahakikisha anailinda mipaka ili maadui toka nje wasivamie ufalme wake na kuhatarisha usalama wa raia wake. Kwa hiyo hayo ni majukumu ya mfalme na vyombo vyake vinavyowezesha amri na maelekezo yake kutekelezeka. Lakini kuna wajibu wa kuna haki ambazo huyu raia ananufaika, lakini tutaangalia pia wajibu ambao huyu raia naye anatakiwa kutekeleza. Sasa wewe kama raia wa ufalme wa mbinguni hapa duniani, huyo Mungu kama mfalme ameahidi nini kwenye neno lake? Maana kama ingekuwa sasa siku za leo wanasemaga sisi kuna ilani ya uchaguzi kwenye siasa za demokrasia, maana kuna ilani ya uchaguzi, maana kuna katiba ambayo ni sheria mama, unaona, lakini pia kuna miongozo mbalimbali, kuna hiyo wanasema ilani ya uchaguzi ambayo ndani yake zipo ahadi kwamba mkiteuliwa sisi tutafanya haya na haya na haya na haya na haya, si ndio? Kwenye tawala za kidemokrasia. Lakini sisi yote hayo yamejumuishwa katika kitabu hiki kinachojulikana kama neno lake. Yamejumuishwa humu ndani yake, humu ndimo, yani hii ndio katiba mama. Ndani yake humu ndio kuna miongozo inayohusika sisi tuishije, tutende nini, haki zetu ni zipi na wajibu wetu ni upi. Yote tunapata katika neno la Mungu. Sasa ukiisha kuzaliwa mara ya pili, wewe unakuwa mnufaika wa hizo baraka zinazoachiliwa au zilizoahidiwa na wewe mfalme. Na ndio maana Bwana Yesu kuna mahali akasema, kuna aliyeomba msaada wake wa uponyaji kwamba amponyee mtoto wake. Bwana Yesu akasema si vyema kutoa chakula Cha watoto na kuwatupia mbwa. Manake ni wale ambao kwa wakati huo bado sio raia. Kwa wakati huo raia walikuwa ni taifa la Israeli waliozaliwa kimwili kama wazao wa Ibrahim. Lakini leo hii watoto au raia ni sisi sote ambao tumemwamini Yesu Kristo. Tumezaliwa mara ya pili. Ndio watoto, ndio raia wa huo ufalme hapa duniani. Sasa kuna baraka nyingi, baraka za rohoni, baraka za mwilini, baraka za uchumi, baraka za kijamii, baraka za kihadhi. Mahitaji yako yote ya kiroho na ya kimwili, mahitaji yako yote ya usalama, mahitaji ya ustawi, mahitaji ya ulinzi wako, mahitaji sijui sasa sijui useme mahitaji ya namna gani, yote hayo ni ahadi ambazo umeahidiwa. Maana yake wewe ni mnufaika, wewe ni mnufaika. Yaani nitamani, yaani nitarajie nione mtu ambaye sasa anasisimka, anafurahi kwamba kumbe yeye ni mnufaika wa baraka za ufalme wa Mungu. Unataka baraka gani? Alafu nikuonyeshe hizo baraka zimo kwenye orodha ya ahadi za Mungu au la. Baraka gani unataka wewe? Usalama, si ndio? Imo haimo? Unataka baraka gani? Maisha bora, ule vizuri, uvae vizuri na nini? Hiyo imo haimo katika ahadi za huyo mfalme? Kwani yeye si ndiye aliyesema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo yote kwa habari za sijui, yaani anasema msijisumbue. Yaani ukiwa kwenye huu ufalme wa Mungu huna haja kujisumbua, kujitaabisha kwamba tule nini, tuvae nini, usalama utakuwaje, sijui itakuwaje, afya itakuwaje. Huna haja ya kujitaabisha, usumbue kichwa, unahangaika. Kwenye ufalme huu hakuna haja ya mahangaiko. Unachotakiwa wewe ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Sasa kutafuta ufalme wa Mungu maana yake ni kutaka kujua kanuni zinazoendesha ufalme. Ni ile bidii yako ya kujua haki na wajibu, sio haki peke yake, na wajibu pia. Maana ahadi hizi zipo available kwa ajili yetu, lakini zinatolewa kwa masharti. Masharti hayo ni pale ambapo wewe unatekeleza wajibu wako, ndipo sasa unakuwa na haki sasa ya kuwa mnufaika. La sivyo inabaki ahadi ambayo ni potential, ni ahadi ambayo haitatimia kwako. Ipo kwa ajili yako, lakini hai halisi kwako, kwa sababu unasubiriwa wewe utekeleze wajibu wako, haki na wajibu. Sasa wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu unajumuishwa katika kitu kinachoitwa kumtumikia Mungu.
Amen.
Wajibu wetu unajumuishwa katika kitu ambacho kinaitwa agizo kuu. Agizo kuu. Bwana Yesu aliacha agizo gani kuu kwa kanisa alipokuwa hapa? Maana unajua maneno anayosema mtu mwishoni kabisa ndio ya muhimu kuliko. Inaitwa agizo kuu. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ulimwenguni kote.
Mathayo amenukuu katika ile sura ya 28 kusoma mstari wa 19 na kuendelea. Marko amenukuu katika ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 na kuendelea. Unaona? Luka na yeye amenukuu pia katika ile sura ya 24 mwishoni kabisa, ni maneno ya huyo Yesu, wote wananukuu. Lakini hata Yohana na yeye pia amenukuu hilo agizo kuu ambalo utekelezaji wake unahusu vipengele vingi. Utekelezaji wake huo, maana anaposema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Hiyo nimenukuu kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 na kuendelea. Sasa agizo hilo ndani yake linahusisha vitu vingi sana.
Inahusisha majukumu au wajibu wote alionao mwamini kwa ngazi mbalimbali, kwa nafasi mbalimbali, kwa namna mbalimbali, kwa wakati tofauti tofauti na kwa uwezo au viwango tofauti tofauti. Pana siri ya baraka hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hapo ukizungumza habari za ibada ndani yake humo humo. Ukizungumza si maombi yamo ndani yake humo humo. Ukizungumza habari za kuhubiri yamo ndani yake humo humo. Ukizungumza habari za nini, utoaji wa aina zote, yote yamejumuishwa humo humo. Sasa ukitekeleza vizuri wajibu wako kama citizen, kama raia, ndipo Mungu sasa anaachilia sasa kihalisia zile baraka zote ambazo ameziahidi kwa ajili ya raia wake. La sivyo zinabakia kuwa potential. Umeahidiwa zipo kwa ajili yako, ni zinazuiwa kwanza ili wewe ujifunze kuwa mtiifu na mwaminifu. Unatakiwa uwe raia mwaminifu. Jamani, mnanielewa? Hakuna mfalme anayemfurahia raia ambaye ni mkaidi kaidi. Mfalme anadai uaminifu na utiifu. Mfalme yote yule anadai nini? Uaminifu na utiifu wa hali ya juu. Na akifurahi anaweza kaachilia hata zaidi ya vile ulivyokuwa umetarajia. Mfalme mmoja alipofurahi akamwambia binti yake ya kwamba yani, sema chochote unachokitaka, hata nusu ya ufalme nitakupa. Yani mfalme amefurahi, anataka kutumia mamlaka yake kuachilia, kutoa. Hello? Unataka baraka? Unataka kuwa mnufaika wa baraka na utajiri wote, fahari yote iliyoko kwenye ufalme wa Mungu ukiwa hapa duniani? Alafu baadaye pia, maana sasa huu ufalme una awamu tatu. Awamu ya kwanza ndio hii katika maisha haya haya. Awamu ya pili ni kwenye milenia, ile miaka 1000 ya utawala wa Bwana Yesu hapa duniani. Maana kanisa litanyakuliwa, kutakuwa kuna miaka 7 ya dhiki kuu hapa duniani, na katika kipindi hicho tutakuwepo huko mbinguni kwa ajili ya karamu ya mwana kondoo. Lakini baada ya hapo kutatokea sasa huko vita. Ni vita kuu ya mwisho ambayo Bwana Yesu atakuja ainyamazishe hiyo vita na kuanzisha utawala wake hapa duniani. Makao yake makuu yakiwa wapi? Yerusalemu hiyo hiyo ya kimwili. Atatawala kama mfalme wa wafalme katika dunia hii kwenye hicho kipindi cha milenia, maana yake miaka 1000. Kitaka habari hizo tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20. Soma mstari wa kwanza na kuendelea. Alafu baada ya ile milenia kutatokea ile vita ya Gogu na Magogu. Maana shetani ambaye atakuwa amefungiwa kuzimu kwa muda wa miaka hiyo 1000, Biblia inasema kwamba atafunguliwa kwa muda mchache. Kama kawaida yake ataanza kuwadanganya watu. Kwa hiyo wale watu ambao wametawaliwa na Yesu ambaye ni mfalme wa haki kwa muda wa miaka 1000, kuna ambao watadanganywa na shetani. Alafu huyu shetani atakokota majeshi, watu wale ambao sasa wamemwasi huyu mfalme, ili kwamba waiendee ile kambi ya watakatifu, kwa maana ya waende huko ikulu, huko kwenye makao makuu ya utawala wa huyo Bwana Yesu. Tunaambiwa nini tunaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo? Ya kwamba moto utashuka kutoka mbinguni utawala, yaani utawateketeza. Alafu baada ya hapo ndipo tunaona sasa kuna ile hukumu kuu ya mwisho inatokea sasa kwenye sura hiyo hiyo ya 20 ya Ufunuo, ambapo wale wote ambao majina yao hayataonekana kwenye kitabu cha uzima watatupiwa kwenye ziwa liwakalo moto. Wakati huo sasa hiyo hukumu inapitishwa, hata wafu wote waliokuwa wamekufa katika dhambi hao watafufuliwa ili wahukumiwe hiyo mauti ya milele, moto wa milele. Lakini wale ambao majina yao yataonekana kwenye kitabu cha uzima, hao sasa ndio ambao Watarithi pamoja na Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie kuelewa haya. Sasa tunapozungumza ufalme ni muhimu sana tuelewe tunazungumza ufalme katika awamu ipi. Haya ambayo tunajifunza kwa sehemu kubwa yanazungumzia ufalme katika kipindi tulicho nacho. Ila tunakuwa na matarajio kwamba kuna milenia itakuja na hatimaye kutakuwa na ile awamu ya milele na milele katika mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo ndio awamu ya tatu na ya mwisho ambayo ni ya milele na milele katika mbingu mpya na nchi mpya, ambayo sasa tunaona katika ile sura ya 21 na sura ya 22 ya kitabu cha Ufunuo. Tusoma wakati wa kurudia. Tumejifunza haya faida mbili za kuzaliwa mara pili. Faida ya kwanza tumesema ni nini? Mtu ukizaliwa mara ya pili utauona ufalme wa Mungu. Na faida ya pili tumesema ni nini? Kuingia ufalme wa Mungu, kwa maana ya wewe kuwa sehemu ya huo ufalme, kwa maana ya wewe kuwa raia na mnufaika kama raia wa huo ufalme. Utakuwa mnufaika wa baraka, mnufaika wa utajiri, mnufaika wa yale yote ambayo yameahidiwa na huyo mfalme kwa ajili ya raia wake, yani sisi watoto wake. Lakini kinachohitajika ni nini? Narudia tena, ni matumizi sahihi ya utashi wako. La sivyo unaweza ukapoteza hayo manufaa. Hayo manufaa ya kuzaliwa mara ya pili unaweza ukayapoteza kama usipoendelea kutumia vizuri utashi wako. Wewe uliyeokoka unatakiwa udumu katika imani, udumu katika kumpendeza yeye. Lakini wewe ambaye bado hujaokoka, basi fursa ipo, umwamini huyo Yesu ili uzaliwe mara ya pili. Umwamini huyo Yesu ili uzaliwe mara ya pili na uwe mnufaika wa hayo manufaa mawili, kuona ufalme wa Mungu na kuingia ufalme wa Mungu. Lakini wewe ambaye umekwisha kuzaliwa mara ya pili, usipoteze hayo manufaa. Maana umezaliwa mara ya pili, lakini kama ukirudi nyuma, kama ukimwasi huyu, kama ukishindwa kumtii, utapoteza hayo manufaa. Usipoteze manufaa. Usipoteze manufaa ya kuzaliwa mara ya pili. Katika Ufunuo Bwana Yesu anahimiza, anasema shika sana ulicho nacho, asije mwovu akainyang'anya taji yako. Shika sana ulicho nacho. Umezaliwa mara ya pili, umefanywa kuwa mtoto wa Mungu, umefanywa kuwa mnufaika wa baraka za ufalme wa Mungu. Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho kwa imani na utiifu. Bwana Yesu yupo kwa ajili ya kukubariki. Na niseme neno hili tunapokwenda kuhitimisha. Mungu amekusudia baraka za ajabu sana kwako wewe Bwana TOC. Amekusudia baraka za ajabu sana kwa kila ambaye unasikiliza ujumbe huu.
Amen.
Amekusudia kukubariki kwa baraka ambazo ni za kushangaza. Lakini kumbuka haki na wajibu. Haki na wajibu. Haki na wajibu. Tukizungumza habari za kwenda kupanda makanisa, tunatekeleza wajibu wetu ili Bwana atubariki. Tunapozungumza habari za kusomesha watendakazi ili waingie kazini baada ya hapo, maana yake tunatekeleza wajibu wetu. Tunaposema tujichange change twende mahali tukahubiri Injili, tunatekeleza wajibu wetu. Tunaposema tuombe sana watu waokoke, tunatekeleza wajibu wetu. Tunaposema tuwe na ibada zenye ubora, tununue na vyombo vipigwe vizuri kwa ustadi, maana Mungu anastahili heshima, kama ambavyo tuliimba, unastahili heshima wewe Mungu. Tunapoyatekeleza yote haya, tunatekeleza wajibu wetu. Tunapotekeleza wajibu wetu kwa uaminifu na kwa utiifu na kwa bidii, Mungu anapofurahi, tunapogusa moyo wake, anaachilia baraka. Anaachilia baraka zake. Baraka za ulinzi, baraka za usalama, baraka za kifedha, baraka kwenye ndoa, baraka kwenye familia, baraka mahali pa kazi, baraka kwenye biashara, baraka ya Njia ya imani, baraka ya ulinzi inaachiwa kwako. Utaishi katikati ya watu waovu, utaishi katikati ya wachawi, lakini wewe utakuwa salama, maana yupo Mungu anakulinda wewe raia wake. Haleluya, haleluya. Anakulinda wewe raia uliye mtiifu, maana wewe ni wa muhimu sana kwa ajili ya ustawi wa ufalme wake, wa kuenea kwa ufalme wake na kuimarika kwa ufalme wake. Maana wewe sio tu mtu ambaye unataka unufaike, lakini ni mtu ambaye unatekeleza wajibu wako. Kwa hiyo wewe unakuwa ni chombo cha baraka kwa ajili ya ustawi wa ufalme, kwa ajili ya kuenea kwa ufalme, kwa ajili ya kuimarika kwa ufalme. Simama kwa miguu yako wakati huu sasa. Haleluya. Sijui mtazamo wako ni namna gani ndugu yangu. Naomba praise team tafadhali mpite huku mbele. Sijui mtazamo wako ni wa namna gani. Kuna wakati tunatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kulilia Mungu atutendee. Tunamlilia Mungu aponye magonjwa yetu. Tunamlilia Mungu atuondoe kwenye umaskini. Tunamlilia Mungu atujalie kupata ajira nzuri. Tunamlilia Mungu atusaidie katika hili na hili. Tunamlilia Mungu aponye ndoa zetu na familia zetu. Tunamlilia Mungu aponye watoto wetu, aponye wazazi wetu, awasaidie, atutendee hili na lile. Kuna wakati tunatumia nguvu kubwa, matokeo yanakuwa ni madogo. Sasa wakati mwingine hapa huwa tunamaliza ibada hata hatujaitisha watu wenye matatizo. Wenye shida fulani wapite mbele tuombee. Wenye shida fulani wapite mbele tuombee. Nataka nikwambie tu siri. Maana kuna mtu anakuja ibadani, yani focus yake ni matatizo yake. Ametoka huko yeye amefocus tu kwenye matatizo alionayo kwamba aombewe, aondoke kwenye yale matatizo. Nataka tu nikutie, yani nikupe tu maarifa kidogo ya kusaidia. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kabisa pale, kile ambacho Roho wa Mungu alinifundisha asubuhi. Narudia tena, mtazamo wako isiwe ni matatizo na mahitaji yako. Mtazamo wako mkubwa iwe Mungu anataka nini? Ni nini kitaugusa moyo wa Mungu?
Yes. Yes.
Tusipoitisha watu wenye matatizo na kuombea, kuna wakati watu huwa wanakwazika, wanapata shida. Sasa mbona mchungaji hajaita wagonjwa? Mimi ni mgonjwa, nilikuwa nasubiri niombewe. Kuna wakati tunalazimika kufanya hivyo kwa sababu tu watu hawatakuelewa, utapata shida. Ila Roho wa Mungu kuna wakati huwa hatuelekezi kufanya hivyo. Ninakuhubiria neno la Mungu, ninakufundisha neno la Mungu, ninakuita kuliitikia hilo neno kwa unyenyekevu. Unapoliitikia hilo neno kwa unyenyekevu, ndani yake, ndani ya mwitikio wako ndimo kuna baraka zako, ndimo kuna majibu ya maswali yako, kuna majibu ya maombi yako, kuna uponyaji hata wa mwili wako. Tunapoabudu, wakati mwingine uponyaji wa mwili unashuka wakati tunaabudu tu.
Mm.
Wewe haufocus kumwabudu Mungu anayestahili kuabudiwa, unasubiri mwishoni uwekewe mkono uombewe ugonjwa wako. Unakuwa umepishana kama unavyosemaga mtu anapishana na gari la mshahara. Wakati Mungu ungeugusa moyo wake kama itikio lake kwa namna alivyofurahishwa na unyenyekevu wako na moyo wako kujitoa kumwabudu, angeachilia uponyaji wa mwili. Sasa hata ukiwekewa mkono baada ya hapo, wakati hilo haujalitenda, inawezekana usipate. Tutatekeleza tu wajibu, tutakuwekea mkono tukuombee shida yako, lakini kuna mahali ambapo umepishana na namna Mungu alivyotaka wewe utende ili akutendee.
Mm.
Wakati mwingine sio wewe unayeanzisha kupeleka matatizo yako, ila ni Mungu anapoguswa ndipo anakuuliza wataka nikutendee nini?
Yes.
Sio. Yaani unajua ni sawa na yule mwanamke wa Shunemu Alikuwa hana watoto na ni mtu mzima. Alipokuwa anatenda ukarimu kwa mtumishi wa Mungu, hakuwa anatenda ili atendewe. Hakuwa amefikiria kwamba mtumishi wa Mungu kuna siku ataniombea mimi nipate mtoto. Ila moyo wake tu wa kumtumikia Mungu, moyo wake wa kumpenda Mungu, moyo wake wa kutambua na kutambua na kutenda kwa ukarimu kwa watumishi wa Mungu ndio ulimpelekea mtumishi wa Mungu apate msukumo ndani yake. Ninaamini ule msukumo ulikuwa ni msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Akajadiliana na mtumishi wake kwamba atendewe nini huyu. Walipomwita yeye hakusema chochote. Hakusema mimi naona sina mtoto na mimi mtu mzima, Mungu anitendee. Wala. Yeye alikuwa amesharidhika tu hivyo hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe wakasugua vichwa, huyu hata ndio huyu unaona ni mtu mzima, hana mtoto huyu. Kwa hiyo wakamwita na nabii akatamka neno pale, panapo majira kama haya mwakani nitakupatia mtoto. Haleluya. Kuna wakati baraka zinakuja wewe haujaziomba. Kuna wakati miujiza inakujia wakati haujaidai, haujafunga na kuomba muujiza fulani utokee. Sasa naposema hivyo, sina maana usifunge na kuomba kwa ajili ya shida zako, sina maana usimlilie Mungu akusaidie kwenye shida zako, lakini hebu boresha basi. Boresha. Boresha. Tafuta kugusa moyo wa Mungu. Tafuta kuyafanya leo mapenzi ya Mungu, na usifanye hivyo wakati akili yako imetawaliwa kwamba nafanya hivi ili Mungu anitendee hivi. Ni sawasawa na hata mafundisho ya kupanda mbegu yanaweza kawa na usahihi kwa namna fulani, lakini yana hatari sana ndani yake. Kwamba toa kama mbegu alafu utatendewa. Inaweza kawa kile, yani practice ile inaweza kawa haina shida, lakini nikikwambia wewe toa sadaka kama mbegu ili utendewe, msukumo wako wa kutoa sio upendo wako kwa Mungu. Msukumo wako wa kutoa sio msukumo wa ndani wa ukarimu wako wewe binafsi, ila ni kwa sababu ya shida yako. Oh, kwa hiyo umeelekezwa na unaona kwamba okay, kumbe nikitoa sadaka ndipo Mungu atanitendea, basi natoa sadaka. Na kuna wengine mpaka wanakopa, hana hela, ameambiwa sijui na nabii akapande sijui 100,000 alitendewe nini na nini, ataingia atauza kile, atakopa na nini. Huko tunakuwa tumehama. Mungu sio wa hivyo. Mungu sio wa hivyo. Lakini Mungu huyo ukiugusa moyo wake anaweza akakutendea. Hatufanyi hivyo kama formula fulani, kama kanuni fulani hivi ambayo bado haitahusisha moyo wako wa kupenda na wa ukarimu na wa kujitoa. Kuna wakati ambapo Mungu mwenyewe anaweza kweli akaanzisha, kama ambavyo aliambiwa Ibrahimu amtoe mwanae Isaka, alijaribiwa kwa namna hiyo. Ibrahimu hakuwa na tatizo kabisa, alikuwa radhi kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa mfalme. Kwa zipo nyakati ambazo utafanya matendo fulani ya kuugusa moyo wa Mungu kwa kuwa umeelekezwa kufanya hivyo, lakini kuna wakati ambapo utafanya kwa sababu ya msukumo tu wa ndani wa wewe tu kumpenda Mungu. Alafu Mungu anapofurahi ndipo sasa anaachilia baraka, na kuna vitu utatendewa ambavyo wakati mwingine hukutarajia au vitakuja kwa wakati ambao haukuwa umetarajia, lakini Mungu anapofurahi anakutendea. Haleluya. Nyosha mikono yote miwili juu. Nataka tuimbe tena, unastahili heshima na utukufu. Tutaimba kwa ufupi. Elekeza macho yako, macho ya moyo wako, macho ya ufahamu wako, elekeza kwa Mungu. Elekeza kwa Mungu. Mungu anajisikia vizuri unapomwabudu yeye, unapomheshimu yeye. Ukiugusa moyo wake, yeye sasa ndipo atafanya vile ambavyo atajisikia kuvifanya kwa ajili yako. Sahau una shida namna gani, sahau. Weka pembeni hayo. Lakini tu hebu mwabudu Mungu kwa kutambua uwepo wake na kwamba yeye anastahili, lakini pia moyo wako uwe ni na hali ya kujitoa, kujidhabihu.
Msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anastahili utukufu na heshima. Anastahili utukufu na heshima. Anastahili utukufu na heshima. Mara nyingine tambua uwepo wake sasa. Tambua uwepo wake sasa. Yupo mahali hapa. Yupo mahali hapa. Yupo mahali hapa. Uweza wake upo mahali hapa. Nguvu zake zipo mahali hapa. Rehema zake zipo mahali hapa. Huruma zake zipo mahali hapa. Msamaha wake upo mahali hapa. Msaada wake upo mahali hapa. Nataka nikualike wewe ambaye haujampa Yesu maisha yako. Huyo anastahili heshima, anataka kusamehe dhambi zako ili uweze kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Wakati wengine wote tumeshusha mikono yetu. Shusha mikono, shusha mikono yako. Wewe tu ambaye ulikuwa bado haujampa Yesu maisha yako na sasa unataka kumpa Yesu maisha yako ili akuzae mara ya pili, ili uzaliwe mara ya pili. Nyosha mkono wako wa kuume juu sasa. Nyosha mkono wa kuume juu. Nyosha mkono wa kuume juu. Asante, Mungu akubariki. Naona mkono kule nyuma. Asante, Mungu akubariki. Asante sana, naona mkono pale. Inawezekana umekuwa ukisali. Asante pale naona mkono. Inaweza kuwa ulikuwa unasali muda mrefu lakini ulikuwa bado haujafanya uamuzi rasmi wa kumpa Yesu maisha yako. Hii ni fursa kwa ajili yako. Nyosha sana mkono wako. Nyosha sana mkono wako. Ripo shika raka sita ikonona. Rira kosata laba prinona. Kimwamini Yesu Kristo, kitubu dhambi zako, kimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, unakwenda kuokoka, unakwenda kuzaliwa mara ya pili. Sasa hebu chukua hatua ya pili sasa, upite mbele sasa. Nataka nikuombee sala maalum kabisa. Wewe ulinyosha mkono sasa, pita mbele. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Ubarikiwe sana. Wewe mtu wa maana sana, mtu wa muhimu sana. Mpe nafasi apite. Niliona mkono mwingine mitaa ile, usiogope. Uliokuwa umenyosha mkono, niliona mkono maeneo haya. Pita mbele usiogope. Pita mbele usiogope. Pita mbele usiogope. Pita mbele usiogope. Kulikuwa kuna mikono mitatu. Pita mbele usiogope. Ripo shika rakase. Rimo saka rakasita ikono na nairaba. Hongera sana wewe ambaye umechukua uamuzi huu. Mungu akubariki sana. Ni uamuzi wa maana sana ambao umeuchukua. Na sasa unakwenda kusali sala hii, utanifuatisha nikusaidie, lakini ni maneno ambayo yatoke moyoni mwako wewe mwenyewe. Unakwenda kuzaliwa mara ya pili kwa sababu ya imani yako katika Yesu Kristo. Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu ambalo umesikia na umeamini, anakwenda kulifanya tendo la kuzaa, muujiza wa kuzaliwa mara ya pili unakwenda kutokea. Nifuatisha maneno haya, sema: Ee Mungu wangu, ninakushukuru kwa upendo wako. Mimi ni mwenye dhambi, lakini nimelisikia neno lako ni ambalo limenidhihirishia upendo wako na kujali kwako. Nimeamua kuyatoa maisha yangu kwako wewe. Nimeliamini neno, ninamwamini Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninatubu dhambi zote nilizozitenda kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Naomba unisamehe, naomba unisafishe, naomba unitakase. Nahitaji rehema zako, nahitaji msamaha wako, nahitaji utakaso wako. Katika jina la Yesu ninaamini sasa kwamba umenisamehe, kwamba umenitakasa, kwamba umenizaa mara ya pili. Nimezaliwa mara ya pili. Nimezaliwa mara ya pili. Asante kwa kunizaa mara ya pili. Haleluya. Nakushukuru Baba kwa ajili ya binti hawa ambao wametoa maisha yao kwako.
Ee Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, naomba neema yako iwe juu yao. Neema yako Bwana iwe juu yao. Neema yako Bwana iwe juu ya binti huyu. Umsaidie kuanzia sasa aishi maisha matakatifu yenye kukupendeza wewe. Ashinde dhambi, ashinde vishawishi. Umlinde Bwana, mponye, umtunze. Neema yako isimpungukie. Mlinde Bwana, mtunze. Mjalie kuishi maisha matakatifu yenye kukupendeza wewe. Asitende dhambi tena, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako ambayo imewaokoa iwafundishe kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili wapate kuishi kwa haki, utauwa na kiasi katika ulimwengu wa sasa. Na waweka katika mikono yako, e Bwana, walinde na yule mwovu, wawe salama daima kwa utukufu wako, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, naomba nakushukuru, amen. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Usiondoke, usiondoke. Ripo shaka. Usiondoke, mbaki kwanza. Nataka niombe na wewe ambaye unaona umepoteza mwelekeo. Ni kweli umezaliwa mara ya pili, lakini uono wako, uelewa wako, ufahamu wako, utambuzi wako wa mambo ya rohoni, mambo ya ufalme wa Mungu na viwango vyako vya kunufaika na baraka katika ufalme wa Mungu viko chini, kwa sababu kuna shida mahali unaona hauko sawa. Unahitaji rehema za Mungu, unahitaji neema ya Mungu iachiliwe kwa upya kwako. Unataka nikuombee. Inawezekana una hali ya kurudi nyuma, upite mbele hapa nikuombee. Pita mbele hapa nikuombee. Pita mbele hapa nikuombee. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana binti. Barikiwe sana. Barikiwe sana mabinti. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Unahitaji neema ya Mungu. Inawezekana unasongwa na majaribu. Inawezekana unasongwa na vishawishi vibaya vinavyotaka kukurudisha nyuma. Ni wakati huu sasa. Ipo neema ya Mungu ninayemtumikia anayeweza yote. Ninatambua uweza wake na nguvu zake katika maisha yako. Na wewe ambaye uko huko nyuma sasa unaweza ukasimama. Simama sasa kwa miguu yako, elekeza mikono yako mbele. Elekeza mikono yako mbele. Tushirikiane kuombea hawa ndugu zetu ili Mungu aweze kushughulika na changamoto walizonazo, ili kwamba Mungu aweze kuwarehemu, ili kwamba Mungu awatie nguvu, washinde majaribu, washinde vishawishi, washinde vikwazo vya adui shetani. Ripo sakaraka sakatakaraba. Upo uweza wa Bwana tayari, upo uweza wa Bwana mahali hapa. Upo uweza wa Bwana mahali hapa. Naomba wachungaji, mtumishi wa Mungu, tusaidiane. Tuwaweke mikono. Misapo taka nama seketekenema na mama. Katika jina la Yesu aliye hai, uweza wa Bwana upo kukugusa sasa. Unaguswa na mkono wa Bwana sasa. Unaguswa na mkono wa Bwana sasa. Katika jina la Yesu aliye hai. Ripo shika kwa nyuma. Hapa endelea naye maombi. Wewe uliyepita mstari wa mbele, unahitaji rehema za Mungu. Tukiachilia hao ambao tayari tumekwisha kuwaongoza, nifuatishe maneno haya, sema: E Mungu wangu, E Mungu wangu, sema kwa maneno yako, ninakuja mbele zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako, maana nina hali ya kupotea, nina hali ya kushuka kiroho, nimekukosea katika mengi. Nahitaji rehema zako, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako, nahitaji rehema zako, nahitaji neema yako. Naomba unitakase Bwana, nitakase Bwana, nitakase kwa upya. Mimi mtoto wako, unitakase, unitakase, unitakase. Ikaposhakaposakataka rina masekeni mama. Wote sasa tutamke maneno haya, hata wewe uliye katika mstari wa pili, sema: jangwani, nami nakutazama wewe, ni msaada wangu, wewe ni mponyaji wangu, wewe ndiye mwenye kuniinua, wewe.
Ufalme wa baraka za ufalme, wa baraka za ufalme. Nasimama kinyume na ila za shetani anayezuia baraka zangu. Ninampinga shetani. Shetani, toka, toka, toka! Achia, achia baraka, achia baraka, achia baraka, achia baraka, achia uponyaji wangu, achia baraka zangu, achia mafanikio yangu kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Neno la Mungu linasema tukupinge wewe shetani, nawe utatukimbia. Sasa kwa jina la Yesu ninakupinga wewe shetani, nakupinga wewe shetani,